Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Leo tunaendelea na darsa ya pili katika kusherehesha ayat za Surat al-Mujadila, Surat Qad Sami'a, Surat al-Mujadala. Na kauli tulisimamia mwisho ilikuwa ni kwamba sura hii ingawa ina aya 22, lakini kalimatul jalala, kalimat Allah ina karibu mara 40, na hii ni sura pekee ambayo kila aya, kama tulivyosema, kila aya ndani yake haikosekani lafdhi aljalala, qaul Allah, bali kufika hadi mpaka aya moja kuwa na Allah nne. Aya mwanzo kwa mfano, bismillahir rahmanir rahim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Nne kabisa ziko katika aya hii. Na tujue kwamba aya sura hii imejaa utukufu wa Mwenyezi Mungu ndani yake na kuonesha alaka baina Mola Subhanahu wa Ta'ala na viumbe vyake, bali na kule kuwa pamoja na Allah, wallahu ma'akum, kama ilivyokuja katika sura Al-Hadid, wallahu ma'akum, na kama inavyokuja katika sura hii, hawawi watatu ila wanne Mwenyezi Mungu, wala watano ila wasita Mwenyezi Mungu, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina makanu. Inshallah hii tutaisoma baadaye. La hawazidi wala kupungua, hawapungui wala kuzidi ila Allah pamoja nao, aina makanu, popote wawapo, popote wanapokuwepo. Thumma yunabbiuhum bima amilu yawma alqiyama, kisha atawaelezea yote walioyafanya siku ya Kiyama. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Mwenyezi Mungu mwenye kujua kila kitu. Kwa hivyo hapa katika sura hii tunapozungumzia utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah lafdhi jalala illa yantabiqu illa ala Allah Subhanahu wa Ta'ala abadan, halitumiki kwa yoyote isipokuwa Allah bas. Tukitazama neno ilah ni Mungu yule anayeabudiwa, yule anayerejelewa, yule anayetiiwa, yule anatekeleza maamrisho yake, ilah. Lakini miungu ya uongo mingi, wanaojipachika uungu mingi, wanaofanya vitu visivyostahiki kuwa miungu wakafanya ndo miungu, miungu bandia, hii yote ilah. Na hii ndio yenye plural, ilahun, plural yake wingi wake aliha, miungu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa Allah, hakuna ilah, hakuna Mungu ila isipokuwa Allah. Ilaha yule anastahili kuabudiwa kwa haki na kutiiwa na kutokuasiwa na kunyenyekewa na kuogopwa. Hizo ndio sifa zote za ilah aliyekuwa haki wa haki, wa huwa Allah. Kwa hivyo kauli Allah haina plural, qul huwa Allahu ahad. Na unaposema qul huwa Allahu ahad, bimaana alwahidu alladhi la yatajazza, ni mmoja ambaye asiyegawika kuwa mitatu au miungu zaidi. Walwahidu Allahu wahidun, la ithnani, si wawili. No plurality katika Uislamu, atauhid bas, Mwenyezi Mungu mmoja, kumpwekesha Allah peke yake. Na hii kauli ya Allah ndo adham ism katika asma Allah. Ukitazama lafdha jalala la yantabiku illa ala Allah subhanahu wa ta'ala, halimfalii yote ila Allah bas. Kullu sifat, zote sifa unazotaja, walillahi alasma walillahi alasma alhusna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, majina mema, ombeni kwa majina hayo.
Sema ya Razzaq rizqna, ya Tawwab tub ilaina, ya Ghaffar ighfir lana dhunubana. Taja sifa zake, mwingi wa maghfira, mwingi wa kutubia na kusamehe, mwenye kutoa riziki. Tafuta majina yote katika majina ya Mwenyezi Mungu, omba kwa majina hayo lakini ujue kwamba haya yote yanaishia katika jina moja, wa huwa Allah. Kwa hivyo adham ism la Allah ni Allah kwa sababu ndani yake zimekamilika sifa zote ndani ya kauli la Allah. Unaposema huwa Allah, kullu sifati aljalal waljamal walkamal, sifa zote za utukufu, za ukamilifu, za uzuri, za nguvu, za kila sifa zilizokamilika inaingia katika kauli moja, Allah. Kwa hivyo unapokaa ukaleta sifa moja katika Mwenyezi Mungu, sifa zake, unasema Allahu Razzaq, Mwenyezi Mungu mwenye kutoa riziki. Allahu Ghaffar, Mwenyezi Mungu mwenye kughufiria. Sifa muayyan, sifa fulani unaelezea kuhusu jambo lile unahitajia wewe, lakini mwisho wake sifa zote hizi ukizichanganya pamoja ukamwomba kwa Allah, wa huwa rabbul wahid, na yeye ni Mola mlezi wa peke yake aliyeumba kila kitu, wa huwa rabbul alamin, huwa Allah wa nahmadu ala dhalika, alhamdulillah. Kwa hivyo utaona kwamba katika sifa za Allah ndani yake, halafu inakuja maelezo kama unaposoma katika Surat Al-Hashr aya za mwisho unasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, ni yeye Allah ambaye hakuna Mungu isipokuwa yeye. Naam, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada, anayajua yaliyofichikana na yanaonekana. Huwa arrahman rahim, yeye mwingi wa rehema na mwingi wa kurehemu na mwenye kurehemu. Halafu unasema huwa Allah, ni yeye Allah. Allah yupi? Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, asiyekuwa na Mungu yoyote mwingine mwenye kufanana naye au kuwa mshirika wake au Mungu yoyote ambaye pamoja naye. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Halafu natajwa sifa nyingine, Almaliku Alquddus Assalamu Almu'minu Almuhaiminu Alazizu Aljabbaru Almutakabbir. Sifa zote hizi zilizokuja kuelezea ni sifa zake yeye Allah. Kwa hivyo unaona utukufu wa kauli Allah hapa. Tuposema sura kama hii na Allah kauli lafdhul jalala mara 40, tujue kila mmoja na uzito wake ya Mungu huyu subhanahu wa ta'ala. Aya hii la ilaha illa huwa al-Malik, mfalme, al-Quddus, mtakatifu, Assalam, mwenye salama, al-Mu'min, mtoaji amani, al-Muhaimin, mwenye kuendesha mambo yote mwenyewe peke yake, Al-Aziz, mwenye nguvu zisizoshindikana na yote yule kuweza kushindana naye, Al-Ghaffar, Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Aziz. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir. Al-Mutakabbir, Allah anayefanya analotaka, naye ni mkubwa kabisa wa kufanya hayo, huwa al-Mutakabbir. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala tupotaja sifa zake, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na hayo wanayoshirikisha nayo. Halafu aya mwisho katika sura Al-Hashr inakuja tena, huwa Allahu al-Khaliq, ndiye Allah ambaye ni muumbaji, al-Khaliqu al-Bari'u al-Musawwir, mtengenezaji, mtia sura, lahu al-asmaul husna, ana majina mema, majina mazuri mazuri kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala utukufu wake unakuja katika kila aya hapa na pale, na nakupa sifa mbili mbili. Kwa mfano, inna Allaha qawiyyun aziz, inna Allaha ghafurur rahim, wallahu dhul fadli azim.
Wa inna Allah la afuwun ghafur, na sifa nyingi zinakuja pamoja. Kwa hivyo chukua sifa moja moja katika sifa zake na majina yake mazuri, utizame pale palipotumika katika aya ili upate kuelewa sifa ile inaleta maana gani katika sifa zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaposoma katika Surati Al-Mujadila aya ya mwanzo kataja inna Allah sami'un basir, mwenye kusikia kila kitu na mwenye kuona kila kitu. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Qad sami'a Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha sikia qaula, ile kauli, ule usemi, qaula allati tujadiluka, kauli ya yule au usemi yule mwanamke anayejadiliana nawe ya Muhammad. Qaula allati tujadiluka fi zawjiha, juu ya mumewe, juu ya maudhu maalumu kuhusu mumewe. Lakini katika kujadiliana na wewe, watashtaki ila Allah, na huku anamshtakia Mola wake. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah subhanahu wa ta'ala anayasikia majibizano yenu. Tujadiluka, anajadiliana na wewe. Tahawurakuma, majibizano yenu baina nyawili, alhiwar, dialogue pale wanapopeana, huyu anaeleza yake na huyu anaeleza yake, katika kufahamiana kuhusu jambo lolote lile. Kwa hivyo wallahu yasma'u tahawurakum, Mwenyezi Mungu anasikia yote, wewe ukisema na yeye akisema, wewe ukikataa, yeye akieleza jingine, mkawa mnajadiliana katika mambo haya, pakawa majadiliano mazito. Wallahu yasma'u tahawurakum, majadiliano pande zote mbili, huku na upande huu, pande hizi mbili, hiwar baina tarafain, yale mazungumzo baina pande zote mbili tunasema tahawur, tahawurakuma. Na Allah alikuwa akisikiza hiwar zenu, majibizano yenu. Inna Allaha, hakika Allah samiun basir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Tunaposema qad samia Allahu, qad hii wameeleza sana maana ya qad nini. Qad samia Allahu samaan muhaqqaqan, ya uhakika. Qad inaleta maana tufidu tahqiq, wa qad inaleta maana nini? Tufidu tawaqqu, wa qad inaleta maana kalima hii tufidu ta'kid, التحقيق والتأكيد والتوقع, expectation, confirmation, emphasis. Yote maana haya confirmation, to confirm on something, qad hutumika kwa yote haya na ikawa na maana yote. Qad samia Allah, naam, Mwenyezi Mungu amesikia, Mwenyezi Mungu anasikia. Wewe binadamu unasikia, unataka Mwenyezi Mungu asisikie? Na Bibi Aisha anasema nasikia mnong'ono tu, ps, ps, ps. Bana likatoka neno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, likatoka neno kwa Bibi Khawla binti Thalaba, lakini hasa Mwenyezi Mungu amesikia na mimi niko pale pale sijasikia. Subhanallah. Na hadithi katoka kuhusu Bibi Aisha alipoleta komenti yake juu ya kwamba Mwenyezi Mungu amesikia maneno ya yule alikuja akiwhisper na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa taratibu na kubishana naye. Naam. Na baada ya kutokezea huyu bwana Aus ibn Samit kumwambia mkewe, anta alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu mimi kama mgongo wa mamangu. Jambo hili taban ni gumu zaidi kuliko talaka. Atabid fi talaq ila al-abad, hawarejeani kabisa. Mtu akimwambia wakati wa ujahilia, mtu akisema kwamba anta alayya ka dhahri ummi, Naam. Na taba amekuja Uislamu kuharamisha mambo yote ya mila za kikufuru wakati ule, na taban ilikuwa inatumika urfi, bimaana kwamba ndo mtindo watu waliozoea, ni kwamba kwa vile mtu akisema anta alaika dhari ummi, ina maana kwamba mtu ameachika. Huyu bwana Ausi alimwambia mkewe Bibi Khawla binti Thalaba baada ya kueleza hayo, na akatoka kwenda pamoja na kukaa na wenziwe. Baadaye kujirudi nafsi yake na akarudi nyumbani, akajaribu kumbembeleza na kumnyamazisha, lakini Bibi Khawla alikuwa mkali juu yake, juu ya Ausi. Alimwambia mumewe, walladhi nafsu Khuwailata nafsa alimwambia walladhi nafsu Khawlata biyadihi waqad qulta ma qulta la tasilu ilayya, walladhi nafsu Khawla biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Khawla iko mikononi mwake, na kwa umesema yale uliyosema, waqad qulta ma qulta la tasilu ilayya, usijikurubishe kwangu wala pasiwepo na mawasiliano baina yetu. Watakhasama, pakatokezea mkhasama mkubwa. Khawla akaambia Ausi, nenda kamuulize Mtume saa sallam. Na Ausi karuka huko kaambia, la, nenda wewe kama unataka, mimi siendi. Ikabidi Bibi Khawla mwenyewe kenda kuzungumza na Mtume saa sallam, na kila akieleza jidali iliyopita, majadiliano baina yake na Mtume saa sallam, na Mtume subhanahu wa ta'ala hajashusha jambo katika maudhuu anokuja kuyazungumza Khawla kwake. Vipi Mtume saa sallam ataeleza jambo kwa mwenyewe tu, min tilqai nafsi, kwa upande wake mwenyewe apendavyo, abadan. Kwa hivyo ikawa jawabu la Mtume saa sallam ni kwamba kwa mujibu wa urfi, mambo yalivyokuwa nakwenda wakati wa ujahilia, na ili jambo katika Uislamu haujataja kitu, na wewe yametokezea kwako kwamba mumeo amekwambia wewe kama mgongo wa mamangu, ma araki illa qad hurimti alayhi, ma araki illa qad hurimti alayhi, sioni mimi mbele yangu ila kwamba umeshaharimika, umeshakuwa haramu kwake. Na yeye anajadiliana naye Bibi Khawla, anajadiliana na kusema kweli, anaambia ya Rasulullah, la tafal, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu usifanye. Bimaana nini? Usinitalikishe na mume wangu, siwezi mimi kukaa bila mume wangu. Usije ukafanya jambo la ushirikina, la mamila za kiujahili unataka kutumia ya Rasulullah katika Uislamu, la. Na Mtume saa salam kashikilia pale pale, akataa kata kata, mpaka alipoona kwamba Bibi Khawla amekata tamaa, hakuna jawabu lenye kumridhisha, ikabidi ageuke kwa muda wake, akamwambia, akasema maneno mengi sana, lakini katika yaliyonukuliwa akasema, ila Allahi ashku wahdati wafaqati wa musibati. Talaffadhat bi baadhi alkalimat, amesema maneno mingi kwamba mimi nashuku, namshtakia Mwenyezi Mungu wangu, ikiwa wewe ya Rasulullah, nimekuja kwako mtu wa mwanzo katika Uislamu wa kurejelewa, na umenijibu hivyo, hakuna isipokuwa Mwenyezi Mungu ataniamulia. Pale pale na Mtume saa sallam mpaka dakika ya mwisho anamkata tamaa. Pale pale Jibril akashuka na kuteremsha jawabu kuhusu maudhui hii ya dhihar, na Mtume saa sallam akamwambia, ya Khawla, ya Khawla, laqad anzala Allahu fiki wa fi sha'ni sahibiki. Ya Khawla, ewe Khawla, laqad anzala Allahu fiki wa fi sha'ni sahibiki Qur'anan, ameteremsha kuhusu jambo lako hili na mumeo huyu, ameteremsha Qur'ani. Wa qaraa alaiha Akamsomea hizi aya nne za mwanzo zilizokuja katika Suratul Mujadila. Hivi ndivyo aya hizi na sababu zake za kushuka. Kwa mufassirini wote wanaeleza kwamba aya hizi nazalat ala nini, juu ya nani? Maudhu ya dhihar ya Bibi Khawla binti Thalaba na mumewe Aus ibn Samit. Na hapa ukitizama kwamba Mtume saa salam, hii katika ijaz al-Quran, Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko mpaka dakika mwisho ameshika uzi ule ule kwamba mimi sioni ila umeharamika naye, haramu kwako. Halafu ghafla inashuka Qurani, halafu pale pale anabadilisha maudhui pale pale na kurudi kutoka kutekeleza yale yaliyomamrisha katika Qurani. Hii dalili kubwa ya kuonesha kwamba Qurani ni mteremsho kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wahi minas sama, na kwamba Mwenyezi Mungu akieleza yake lazima mtu wa mwanzo kabisa kuanza kutii ni mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili limewashangaza sana maulama wa qanun katika maudhu kama haya. Vipi fi lahdhatin taghayyara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika muda mfupi tu wa dakika chache pale pale kabadilika msimamo wake ukawa msimamo unaambatana na yale anayotaka Bibi Khawla. Hii dalili ya kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipokea wahi, na wahi ule akitekeleza yale yalikuwa moyoni mwake yote yanawekwa pembeni mbele ya wahi. Na wale wenye kupenda kusema sema kuhusu ya haki za wanawake katika Uislamu kwamba wanawake wanaonewa, wanadhalilishwa, Uislamu umempa fursa mwanamke kuonana na kiongozi mkubwa wa Kiislamu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii, na ikateremka aya zikawa upande wake kwa fikra zake na matakwa yake huyo mwanamke dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa hana jawabu, ilikuwa lazima kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na wajue kwamba huququl mar'a, haki za wanawake katika Uislamu ni mkubwa sana. Umefika hadi kwamba mwanamke anaweza kuzungumza na Mtume na kueleza yake, na zikashuka aya kumsapoti mwanamke. Aya hizi nne ziliposhuka imebatilisha kabisa kauli ya dhihar, anta alayya, anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu mimi kama mgongo wa mamangu. Kumpa haki mama asifananishwe na mke kabisa, mama aliyezaa na mke aliyekuwa halali. Ukaweka halali kwa sasa na ile haramu iliyoharamishwa mgongo wa yule mwanamke aliyekuzaa ni haramu kwako, halafu ukamfanya yule aliyekuwa halali sasa na haramu mamako, kumdhalilisha mama. Naam, kauli mila ambayo dini ya Uislamu haujakubali kabisa, na imebatilisha, na kwamba jambo hili hata kama limetokezea tena baadaye. Kwa hivyo kuna kafara tuliyotajwa katika aya nne hizi. Kwa hivyo kuna mwingine aliyefanya dhihar katika Uislamu baada ya Khawla pia. Mtu wa pili huyu alikuwa anaitwa Salama ibn Sakhr. Salama ibn Sakhr na yeye ametaja kauli hii, anti alayya kadhari ummi, na ikabidi kwake yeye atekeleze kafara zilizotajwa, kumwacha mtumwa, kulisha maskini 60 au kufunga miezi miwili kama tutakuja kuelezea baadaye inshallah. Na hii aya tunaposoma qad samia Allahu, kwa hakika amesikia Allah, qawla allati tujadiluka fi zawjiha, kauli ya yule ambaye anajadiliana nawe Muhammad kuhusu maudhui ya mumewe. Hapa hajataja mar'a, mwanamke, bali ikasema kauli nini? Allati tujadiluka, allati, yule ambaye, ili itoke katika khususia ingie katika umumia, min alkhas ila alam, kutoka kitu in particular iwe in general, Ili hukumu inayotoka hii si kwa huyu tu, bali kwa kila mmoja. Mwanamke huyu alikuwa ni mfano na kuwafumbua macho, na mwanamke huyu alikuwa ni mfano wa kuwa ndio sababu ya kubatilisha kauli za wakati wa mila za kufr, mila za kijahili. Lakini ilihitajika kwamba iwe kitu in general, kaula yule allati tujadiluka fi zawjiha, bila kutajwa jina, ili iwe kwa yeyote yule akija tena kujadiliana na wewe, unakuwa unalo jawabu kumwambia, akirudi kutokana na yale aliyosema, akaomba maghfira, akatekeleza kafara inayostahiki